E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunaangalia vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuangaliwa katika namna ya kiutofauti kwelikweli. So kuna biggest issue hii ambayo of course imezidi kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa, na imezidi kuwashangaza pia idadi kubwa watu, na wengi pia wanazidi kustajabu kutokana na kwamba inawahusu macelebrity wakubwa na ni watu ambao wamekuwa na influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wanazidi kukua kwa kasi, na muziki bwana umekuwa ukitambua uwepo wao kwa kiasi kikubwa sana, na ni watu ambao wanatokea nchi mbili ambazo of course ziko jirani sana, ni 255 na 254, nikizungumzia Tanzania ambao ni 255 na 254 ambapo ni Kenya. So hawa bwana wameweza kuwa ni watu ambao ni wa karibu zaidi na wanajuana kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wana mahusiano ya kimapenzi na mtu mmoja ambaye of course mmoja ndo mpenzi wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa, na hiyo imekuwa ikijulikana na ipo wazi kwa kiasi kikubwa sana, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni artist kutokea hapa 255 mwenye mafanikio kwa hivi sasa, na anazidi kukua kwa kasi kwa upande wa females, kwa sababu mziki wake bwana unazidi kukua kwa kasi na kuendelea kufanya idadi kubwa watu bwana kuzidi kupenda kile kitu ambacho wameweza kukifanya, kuanzia ideas ambazo anakuwa anazicreate kwenye mziki wake, lakini pia namna ambavyo anakuwa anacheza na stage, namna ambavyo anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya muziki wake katika level hali juu. Hii anazidi kumfanya anazidi kuongeza cloud kubwa ya watu. Vivyo hivyo kwa huyu mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya, ambaye of course si mwingine bali ni Tanasha Donna, ambaye of course naye ni artist ambaye anaimba na lakini pia amekuwa akifanya muziki wake kwa kipindi cha muda mrefu. Tumeweza kuona na ngoma na Diamond Platnumz ikiwa inaitwa Gere, lakini pia ana ngoma pia na Mbosso Khan ambayo of course ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo inaitwa Love of course, na inafanya vizuri sana mpaka hii leo. Na pia bwana, kubwa kuliko ni kwamba Tanasha Donna alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kabla ya Diamond Platnumz kuweza kumpata Zuchu na kuweza kuachana na Tanasha Donna, lakini kwa kipindi ambacho waliweza kukaa bwana, waliweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto ambaye of course amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana ya maendeleo kwa Diamond Platnumz, na amekuwa ni mtoto pendwa zaidi kwa Diamond Platnumz na mamake mzazi ambaye si mwingine bali ni Mama Dangote, na hilo jina ndo watu wengi ambao wanamjua, lakini jina lake halisi akiitwa Sandra. Of course ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz, that's why hata kwenye mkono wake ameweza kuchora jina la mamake akiitwa Sandra, hiyo ikimaanisha kwamba ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwake, na of course anachangia vitu vingi sana au anachangia vitu vingi sana kuweza kuhakikisha mafanikio ya Diamond Platnumz yanazidi kukua kwa kasi na kuweza kumsababishia pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa kila siku, sababu ameamini katika kipaji chake tokea kipindi cha way back akiwa mdogo zaidi Diamond Platnumz, akiwa bado hana mafikirio kwamba muziki ndio unaweza ukainua maisha yake kutoka kwenye step moja kuelekea kwenye step nyingine ambayo ni kubwa zaidi na kuweza kufanya maisha yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini hivi sasa tunaongelea story nyingine zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kwenye mafanikio ambayo yuko nayo na vitu kama hivyo. So tukirudi kwenye vita ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Tanasha Donna ambao of course wote ni ma-artist na of course wamekuwa na mafanikio makubwa. Changamoto ambayo ipo bwana ni vurugu ambayo limeweza kutokea, na hili lote ni kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna. Kumbuka kwamba Tanasha Donna bwana amekuwa akifukuzia sana nafasi ya kutaka kuweza kurudiana na Diamond Platnumz tena kwa sababu anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na nje ya kuolewa na Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumpeleka mtoto wake na kuweza kulelewa na baba yake na mama yake na yeye akiwepo, na maanisha kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz waweze kumlea mtoto wao ambao huyo kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akilelewa na mama tu ambaye ni Tanasha Donna, na huku 255 amekuwa anakuja one time na kuweza kwenda kwa mama yake na Diamond Platnumz kuweza kuishi naye na vitu kama hivyo. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu jambo ambalo limekuja kuleta mkanganyiko kati ya hawa watu wawili bwana ni kutokana na kwamba Zuchu kwa sababu ni mpenzi wa Diamond Platnumz na amekuwa akipata nafasi kubwa sana ya time kuweza kukaa Na Diamond Platnumz sana. Imeonekana kwamba anazidi kuweka utundu mzito sana kwa Diamond Platnumz hasa kwenye mahaba ya kimapenzi. That's why Diamond Platnumz amekuwa kikili bwana, anapata mapenzi matamu kutokea visiwani Zanzibar, ambako huko bwana anapata mapenzi yenye marashi ya karafuu na hawezi kuweza kuachana na mwanamke huyu mwenye chuchu saa sita, nikimzungumzia Zuchu, akimaanisha kwamba mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Zuchu bwana amekuwa ni next level. So kwa namna ambavyo Zuchu bwana anazidi kumdrive crazy Diamond Platnumz, hiyo anazidi kucreate jealousy nzito sana kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha bwana yuko na plani yake kutaka kuweza kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz na kuweza kuolewa kabisa, ili mwisho wa siku waendelee kumpa malezi bora mtoto wao ambao anaweza kumpata, nikimzungumzia Naseeb Junior. Lakini vivyo hivyo pia hata kwa Zuchu naye bwana yuko na plani kubwa ambayo of course imekuwa ni ndoto yake ya kipindi cha muda mrefu, na amekuwa mara nyingi bwana anamremind sana Diamond Platnumz kwa kuweza kumuomba bwana aweze kuhakikisha kwamba anamtimizia ndoto zake hizi mbili ambazo yuko nazo, na anaamini zikiweza kutimia basi atakuwa ameweza kupiga hatua ambayo ni kubwa sana. Na ndoto yake bwana ni kuhakikisha kwamba ya kwanza anapata watoto na Diamond Platnumz kwa kuweza kujenga familia, kuweza kuhakikisha anakuwa na maisha fulani ambayo ni mazuri, kwa kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitreat familia yake haswa watoto wake katika namna nzuri zaidi kama ambavyo ameweza kupata na Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo atakuwa Tanasha Donna mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini ndoto yake ya pili basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz na kuwa ni mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz. So changamoto inapoanzia ni kwamba Tanasha Donna naye anakuwa anaitaka hiyo nafasi na Zuchu naye anakuwa anaitaka hiyo nafasi, na ndio vita ambapo inakuwa inapamba moto kwa kiasi kikubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.